Alright. This is SNM 255. Kama kaa kama da, I'm go by the name Jaco MC the Super Genius. Eh bana, usahau kusubscribe YouTube channel yetu, itakuwa mpango mpango. Bana, kupitia IG story ya mtu mzima Diamond Platnumz ameshare wimbo wa Chinno Cut ambao yuko na mtayarishaji S2kizzy unaitwa Bongo Man. Sasa kitendo ambacho kimefanya wasanii hao kumshukuru na kumtaja kama mwimbaji ambaye amekuwa akiwashika mikono wengine pia, sasa kwa maana supportive. So Big Lion always supportive and showing love to us. Mtu mzima Zombie anazungumza hivyo. So anasema Diamond, kiukweli nazidi kuamini na kujifunza yote mazuri unayofanya kila siku kwenye industry yetu ya muziki wa East Africa, na nimejua kwa nini upo hapo mpaka leo hii. Si hatari sana. Sasa Diamond ni mmoja kati ya wasanii wenye ushawishi mkubwa na wanaofuatiliwa zaidi duniani na akiwa na jumla ya wafuasi kwa Instagram milioni 18 na zaidi, lakini viewers zaidi ya bilioni 2.7, subscribers milioni 9.5, lakini ndio mfalme wa streams Afrika Mashariki katika mitandao kama Boomplay, Audiomack na kwingineko huko. E bana, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye sasa hivi tunazungumzia ndio bosi kabisa ambaye anamiliki Wasafi Media kwa maana Wasafi TV, Wasafi FM na pia ndo anamiliki pia lebo ya WCB. Amepambana sana mtoto wa Tandale huyu. Kuna muda nikikumbuka maneno ya Zuchu aishia kusema kijana ambaye amepambana kutoka Tandale enzi hizo, da bwana, noma sana, mpaka unamuona leo hii katubeba sisi ambao sio hata familia yake, lakini katusogeza karibu. Kwa hiyo Mungu ampe maisha marefu sana. Lakini pia nikaa nakumbuka maneno mengi sana ambayo yaliizuka hapo katikati hapo kulingana na mafanikio yake ya kuhusishwa na swala la ile shutuma za ambazo zilikuwa zinamface moja kwa moja P Diddy, Puff Daddy, masuala ya ngono za jinsia moja, unajua eh? So watu waliozungumza kwamba bana inawezekana vitu kama vile damu na nini, lakini bana Master J producer long time ago ambaye sasa hivi yupo kwenye BSS Sony Judge, vitu kama hivyo, alizungumza akasema hapana, yani ukimzungumzia Diamond Platnumz siwezi kumzungumzia kwenye engo hiyo kwamba anaweza kujihusisha na masuala hayo. Kwa hiyo tuamini kabisa Diamond Platnumz anapambana, unaona, for real effort, kwa jamaa anakaza vitu kama hizo, so vijana wanaendelea kumappreciate. Lakini mimi nakumbuka pia Clay Nkosi aisha kusema I'm so grateful for this year and what's here about bring and the big shout out to my brother Diamond Platnumz. Simba bro, it's crazy how I got love and respect from you. A big shout out to everyone who been in the journal with me, traveling and the jet lags guest on us, but we keep on pushing. I'm thankful to God that He managed to bring us together and for us actually make magic and continuing making more and more. Akasema standing on shoe Komasava Sere and another being released. I can tag down Platnumz. Kama thank you for believing in me, not forgetting the support and the love that I get from everyone. So anajaribu kusema kwamba kiukweli namshukuru sana brother kunisupport, kunifungulia dunia. Unapomzungumzia mtu kama Clay Nkosi ni mwanadada ambaye ni anatoka Afrika Kusini. So South Africa imemtengeneza mdada ambaye ana kipaji. She's talented tukaa hizo. So anasema bana Shu, Komasava, Sere and of course zimefanya mimi niwe supportive, niwe mtu fulani ambaye dunia inanitambua. Kwa katoa shukrani zake nyingi. Na unapozungumzia Shu ni ngoma kali kinoma ambayo mpaka sasa hivi ukienda YouTube ina viewers milioni 35. Wakati huo sasa ukienda kwenye ile ngoma ya Komasava ina milioni 32. Kwa hiyo una imagine kabisa. Lakini pia Diamond Platnumz amewasupport wasanii wengi kinoma nombo, kinoma noma, kina Rayvanny ambao mpaka sasa hivi wana make label zao kama Next Level Music, kina Harmonize wana make Konde World, Konde Music Award kama hizo. So Diamond ni msanii ambaye ana historia kubwa sana yani ni mtu mwenye upendo. Ingawa masnicha wakosi, utamwangalia Zuchu mafanikio yake ni makubwa sana sababu ya Diamond, lakini pia Lavalava, Mbosso. So ametengeneza vijana vingi. So unapozungumzia Bongo Flava huwezi kumsahau Diamond Platnumz, Chibu Dangote, ambapo sasa kina Chinno 101, S2kizzy wanampa mashavu yake kwamba hivyo yani. Sasa nakumbuka siku moja Chinno 101 alikuwa na ndoto ya kuwa star bana. Asha kuzungumza wakati akiwa na yuko na Billnass, yuko na Omi mwenyewe, walikuwa Nand Festival ilikuwa Shinyanga. Azungumza maneno mazito sana nikakumbuka. Anasema niko na brothers, ilikuwa kama ndoto kuwa superstar, lakini now niko kwenye maisha ya kweli kabisa ambayo nilikuwa natamani kuyaishi. Mungu mkubwa sana. So ukiangalia ni msanii ambaye alikuwa na ndoto na sasa hivi ndo kijana ambaye anafanya muziki mzuri sana amapiano. So ukienda clubs, ukienda maeneo fulani fulani ambapo watu wanakaa wanakunywa vitu kama hivyo, unakuta basi ana enjoy vitu kama hizo. Lakini nikukumbushe tu kwamba katika mafanikio haya hatuwezi Chinno 101 pia ni mshindi wa tuzo, aisha kushinda tuzo bana ya TMA Tanzania Music Award Best upcoming artist. Kwa hiyo mimi nikukumbushe kwamba hivyo, lakini pia ukiangalia kwa upande wa S2kizzy pia ni Grammy nominated producer ambaye anafanya vizuri sana, akaproduce ngoma kali kinoma. Ndio maana unaona nyimbo nyingi za Diamond Platnumz wang'ombe we zombie, vitu kama hivyo, Komasava, shoe hizo, vitu kama hivyo, sele kafanya mtu mzima. Kwa hiyo ni shout nyingi sana bana kupitia SN 255 kama kaka kama kawi I'm go by the name Jack MC the Super Genius. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV kwa mpango, lakini nikukumbushe tena, maisha si ya kukatia tamaa. Ukikumbuka Diamond Platnumz kipindi anaimba nenda kamwambie Mbagala enzi hizo, huwezi kuamini kama ndo yeye ambaye leo tunatamani kumuona, unatamani kupiga naye picha, yani akifika kwenye shows basi unasukumana na nini, utamani ile vibe lake, lakini alikotoka huyu jamaa ni mbali sana. Ndio maana kuna wakati watu kama kina Master J wanaingilia kupinga zile dhana tofauti tofauti. Unajua wabongo wengi tunaamini mtu akifanikiwa basi anakuwa kama tunamuingiza kwenye masuala ya kishirikina, lakini ni kitu ambacho tunatakiwa tukikatae ili uweze kumove on. Ukiamini hivyo maana yake utaenda kuamini watu wanaroga, wewe unaendelea kukaa hivyo. Bana, ladies and gentlemen, I'm going with the Ninja Quincy the Super Genius. Ciao.